Nĩkĩ nakĩo matũ ma kĩroho? Ndanyitania. Na the moment hauna roho inakuambia kesho ni Sunday, you will go nowhere. The moment hakuna roho inakuambia na kesho jiandae, sababu kulingana na ile kazi iko mbele yako kwa hii boma, kulingana na venye kuko leo ni Monday, kesho ni fellowship. Kuna huduma. Kama hauna hiyo voice, hata ile voice inakujaga inakuambia enda from mahali fulani leo, kuna baraka yako huko. It is like yesterday I went a journey. A journey, mama boy. I went a journey and a blessing journey. Kuna kitu nimepea Kariuki leo. Leta hiyo kitu Kariuki. Eni, I went a journey, nilikuwa nimeitwa na bishop fulani mzuri. Leta hiyo kitu. Nilikuwa nimeitwa na bishop fulani mzuri. Bwana asifiwe. A very good bishop of mine, ambaye ni wale mabishop hubarikiana, sio kama wale nakuambiaga. Wale ambao ni wakulaaniana. Nao sasa hivi wamekipata, tena walipo wamekipata. Wale mabishop walizoea kulaaniana wamekipata sana. Nilienda safari jana, nikaitwa kwa mkutano mahali, nikaamua niende, nikafika mapema. Nilipofika mapema tukiongea tu na bishop fulani hapo, bishop fulani tu tukiongea. Akaniambia, Njoroge, naonanga unahubiri online na unafanya kazi mzuri. Unaekeleaga hiyo kitu unachukuaga nayo wapi? Na nikamwambia mimi nachukuaga na simu natuma online. Akaniambia, Njoroge, kuna kitu nataka kukubariki nacho huku. Hika kitu kwa kifungua nikakupa. Hebu kafungue Kariuki. Nani ako hapo akafungue kitu? Nika kitu karembo. Ni karefu kuliko venye unakaona. Akaniambia, Njoroge, Mungu ameninenea nikubariki na hii. Na ni bishop, nimekwambia ni wale mabishop wa Jehova wenye wanabarikianaga. Wachana na wengine wenye nakuambiaga, lakini nashukuru sababu wameisha kabisa. Tena neighbor, mapepo imeisha kabisa. Msalimie mwambie imeisha kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuifungua? Vuruta bila uoga. Fungua hapa kwanza. I was blessed myself. I was available. I was blessed. Kaambiwa sasa nisipohubiri nisiseme kitu kingine. Haleluya. Kakanyire ini kakanyire hivyo. It's a very smart thing. Nyo ambao mnaonaga nikihubiri kwangu nyumbani usiku na mahubiri kwa hapo kwa simu ya usiku kwa online. Nilikuwa nataabika, kumbe naye Mungu anatumana. Haleluya. Ni sifungua kabisa. It's a very beautiful thing, my friend. Hii kitu nikwambia uninunulie utaanza pengine kuongea mengi. God came himself. Tell your neighbor he came himself. Tell your neighbor alijileta. Haleluya. Hebu angalia kazimati, hata nimeanza kuchokozwa na marimoti jameni, marimoti. Hey, nikiwa pale sio lazima nitembee une nikitembea niko ndio nikaweke simu oni nilichukue nikihubiri. Kuna touch, kuna kitu hapa nimeanza kufunguliwa na marimoti sasa, imeanza kidogo kidogo. Si unajua sasa itaenda tu mzuri. Nikabarikiwa. Si unaona inatoa? Si unaona it's like an alarm ya gari jameni. Hii ni ya control simu yangu nikiwa mbali na finya. Nilikuwa naonyeshwa kufinya, kumondora, kubalance. Hallelujah! I was available there. Huyo bishop anaponiita wakati wenye napatikana na daga. I was there yesterday, sikwambii jana, sikwambii miaka mingi imeisha. Yesterday na akaniambia, Pastor Njoroge, ninataka kubless na hii kitu, usishindwe na kuhubiri. Ukishindwa na kuhubiri sasa utaambia Mungu ni kwa nini utashindwa na kuhubiri. Only being available, I came home with a blessing. Nikipita tu njiani, Mungu akaniambia bibi yako anahitaji chodo. Nyo ukiona twarikia kanitha kiha, nĩ new, nĩ new, nĩ new. Ero ũcio ũngĩ nĩ kĩerũ. Bwana asifiwe. Mungu akaninenea akaniambia ukipelekea bibi hii kitu ni mzuri, but Mungu akanielekeza mahali uko pande hiyo, nikapata chodo. Mungu akaniambia unaona ile, pelekea your wife. Na alifurahia. Aliniambia aki asante my dear. Rrrr, glory to God. Bwana asifiwe. I want to show you your availability will bring you free. Kuna mambo mengine utangojea hapa kanisani kwa huduma uombe, haitakupata. Ibrahimu aliondoka alfajiri na mapema akaelekea safarini akutanage na Mungu wake na pale. Haleluya.
Tell your neighbor, angalia masaa yenye unaamkaga sana. Na mama mwema huamka mapema saa 9, anaomba wana wanaruga. Akikuza omba ni saa 10, anaingia kwa jiko kama chakula haikulala. Shida yenu ni kulala masaa mabaya. Kama uko hapa na unalalaga zaidi ya saa 2, unalalaga saa 3, saa 4, wewe umepoteza mwelekeo. Wali mtu mwema hulala saa ngapi? Mtu ameokoka anataka kufurahisha Mungu miaka yote anafaa kulala saa ngapi? Saa 3. After news, news zako ama za Jehova. Unaona ya nchi yetu zikatai venye mambo inaenda. Vizuri ione, lakini ya Mungu news inakuwa gani kwako? Wewe ukiulizwa mchana mzima, si unaangalia news za nchi kwenye kumekufwa, kwenye kumenyokanwa, kwenye hiyo ingine gani sema? Ucio no eke ũguo ma. Hiyo ni maripoti ya Kenya, Ukraine, Russia. Now the other table, where is your report and God? Where is your report between you and God? Umehubiria watu wangapi the whole day? Kande to nyingĩ no kundaribagia kĩroko. No ndiye kundaribagia na mũhonoku. Nĩũgwĩta cindũ ĩ. Nĩgũteithagia na kĩkundaribagia rĩu. Na watu wengine mimi nawaweka kwa WhatsApp hapa kwa hii kanisa na kwa YouTube, na wengine nawakuta kwa mitandao ingine, unakuta mshirika wangu angalia kwa Facebook. Ũkũringwo nĩ mahinda we. Jamani wako ni Facebook ni njĩkĩte ũũ. Makĩtie andũ. Where do you find me na Facebook? Si niko hivi, si niko kwingi sana. Ulinikuta aje? Ndĩ tondĩkĩrĩra maguta rĩ, rĩu wakorete rĩ? Hihi kũhũrũga thimũ atĩ rĩu nĩ na gũkũ nĩ ndĩrona amwe mekumuthagira harĩa mũrango-inĩ gũkũ. Gũkũ gwĩ kwa white na red rĩmwe naona mũndũ ndahanaga ũũ. Haleluya! Unapoamka mapema unaomba wana wa sema nĩ katwarie ma. Mitandao ilikuja kuharibu watu wengine. Unakuta mtu ni mchungaji sikatai. Mtu ni mtu wa Jehova, lakini pale Kenya anafanya pale, angalia. Mimi enda mahali popote utaniona kuna sermon hapo. Popote sermon there, sermon there, sermon there. I have no time to. Niĩ mũkĩnjũĩ na ndigũcenjagia. Nganyona ngĩgwĩkĩra YouTube njoke ngore ningĩ Facebook-inĩ ũhana ũndũ ũngĩ nĩũkũndambũra. Gũkũ. Hii. Alafu niletee mashida ukigongwa. Utagongwa tu sababu Emmanuel utalete maringo mingi. Tulia uone Mungu. Aliamka vizuri mapema. Na nimekuambia mtu wa Mungu mwema huamka mapema. Kama ni mama, chakula haikulala, githeri, unga ya kisiagi, doma, gwashe anaweke kama haikulala. Na mtu wa Mungu mwema nimekuambia analalaga saa 1 ikielekea. Saa moja? Si zote hapa hakuna mtu analalaga wakati mwema. Mungu akifunga jicho lake, funga lako. Wewe unaona ni saa 1, hata anafunga tukiona saa 12 ikielekea na nusu na 45 ndio hiyo giza, ndio hiyo giza, ndio Mungu analala. Hapana, jiwekelea. No Eric hĩndĩ ĩyo rĩ. Unapolala saa 1, unalala 7, 6 to 8 good hours. Unaweza kuamka saa 9 kuomba. Ukilala late saa 9 ni kibranketi utavuruta tena. Kivuruta kibranketi uliomba saa ngapi? Uliombea mzee saa ngapi apate kazi? Uliombea watoto wako saa ngapi wakienda shule? Ulibariki nchi saa ngapi? Bwana asifiwe. Mtu mwema hufurahisha Mungu amka mape. Ilo sio kidogo sasa mukirere tamwire uguo. Hii Kenya hata kama unasikia itasaidia watu, hii Kenya yetu kuna watu hata wako kwa Mungu wataishi maskini mbaya. Why? Because of time. Unajua kuna wakati ulikosa fellowship wewe, na hiyo njia ya kuelekea fellowship kwenu kuna mahali 10,000 zilikuwa zimeangushwa. Kwani mizoroge ile 1000 nilikuwa nitoe kwa kina Mama Pita siku moja. Kuna wakati tulikuwa na kazi kwa kina Mama Pita au Pastor Mary.
Nikakosa kutoa 1000, nilienda nikatoa 1000, nilikuwa mwanakamiti wa mambo ilikuwa huko. Nikatoa 1000 nikasema nitoe. Nikwenda kutoa nikasema sitatoa sasa, nitatoa kesho, nikarudisha kwa mfuko. Hiyo 1000 niliporudisha kwa mfuko sikurudi na sikufika nayo kwa nyumba. Niliitafuta hadi asubuhi nikaikosa. Although mama mmoja nilikutana na mama mmoja wakiwa wawili akasema, "Hey, na nitakuwa napitia hii njia mara mingi." Akaulizwa kwa nini? Nini ngeirwo kiama gikingihua ni ndainũkire ihenya. Huyo mama mpaka leo namuonaga na nikashindwa. Hata kuna wakati nilikuwa niende kesha tukiwa wanne, mbali sana. Nilikuwa nitumie 2000 kwenda hiyo kesha. Kwenda na kurudi, ilikuwa pesa mingi sana. Nikarudi kwa njia pale shuka shuleni fulani Kizito, nikasema sitaenda, nikarudi kwa nyumba. Mama ambayo hiyo fare yote sikufika nayo kwa nyumba. Na sababu sikufika nayo, niliitafuta sikuiona. Ilipatikana na nani? Toe no wale mai cionagwo ni uria mwathi. Hata inaweza kuwa kwa rami na uioni, inangojea mtu anatoka kesha yenye umekosa kuenda asubuhi, si ameahidiwa atalipiwa nyumba na Mungu ya 1500. Akitoka na ikuta kwa kamachani kifanya hivi, elfu ikifanya hivi. Bwana asifiwe. Unapoamka, unapoomba, unapojielewa, unapoelewa muda wako na Jehova vyema, baraka ni nyingi na hakuna wakati utakosa kuendea Mungu dhani baraka itakukuta mahali huko. You have to go for the Lord, you have to work for him. Hallelujah. Na nilikwambia kwa hii kanisa ukihitajika mahali kama huna fare, tokea. Tokea. Wacha shughuli za kushinda ukisema huna pesa. Tokea mara moja. Mungu atakukuta njiani. Kiujo Njoroge nĩ kĩũrimũ, nĩ kĩũrimũ nĩ kĩa ũkia ndoro. Njoroge ndamwĩtĩkie take, ũgwĩtĩkia tani gakunya gatayo ka ngarĩ. Niĩ thiĩte nginya na ciama ni thabarĩ itarĩ ona 10, ndĩ na 670 nga 65. Natokea na kitai, nilikuwa na kora ini. I had kora, kora means money. Kora means money. Tukaenda kanilipia gari tukafika Kiuliva pale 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 ukielekea Kiuliva hiyo kajia, tukapata ka personal hapo. Mimi nikapakiwa mahali nafaa kuwa. Chama ni ndani. Tukifika engine Germany akasema gari weko tuweke gari mafuta. Mwenye gari alisema gari iko sawa. 65 zangu zikatulia kwa mfuko. Kajua niko na sadaka. Tulipofika sijui hoya na yeye kwa kahoteli fulani. Niegekirira tugire na maguta. I have maguta. Bora uwe safarini kama Ibrahimu. Kwa hoteli. He, nikasikia tumeambiwa mtu anaita chenye anataka. Wewe ndio ndio thiwĩtie China ndathi. China ndazi ni yako. Ni matumbĩ mahũrwo na matumbĩ ni mayai na igongewe mandazini. Na I drink maziwa. Nini? Na hata mwenye alikuwa mwenye gari ametubeba, mwenye alikuwa ametubeba na hiyo gari sio mtu rahisi. Ni mtu nilisikia kuna mambo inaendelea hapo, ni kama mtu anaweza fuga mtu. Ni mtu fulani, mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Tulienda karaoke na tulipoenda kwanza, tulipofika kwa hiyo shughuli ilikuwa tu ni mazizi, tulienda juzi tu kwa kwao. Nikaambiwa tukiwa pale kwa mochari, Njoroge pastor, ni wewe MC leo. Kama bia yes, ndio ndihirwo ngari ni Ngai. Ngai kende hĩngĩca Ngai. Ngai ngai are Ngai Ngai amenye nĩ MC amenya gũtirĩ kũnogio MC. Nikaenda nikaongoza mambo yote. Ule mchungaji alikuja kuhubiri pale, alikuta kumegoshwo, mambo yote imefanywa, hata aliuliza, haya mumegosha mefanya eni. Nikawakabidhi microphone, wakahubiri mara moja. Bwana asifiwe. Haleluya. Tena tukirudi tukua kwa ile kagari, sema nikaona na mama Wambui anataka kurudi nyuma ya gari, sijui nikaona sema ni kama anataka kuuza mfuko. Nikajua huyu anataka kuitisha pesa na shughuli Mungu amemaliza. Nikawakemea, wewe mjinga, wewe ingia gari kwa gari twende. Tuli wazee, hiyo mambo yote sikusema ati sina pesa. Ama millionaire man. Mimi niko na mali jameni we. Ndiga ati tu ũguo ati kĩ ũreciria. Nĩ handaga nĩ kũgetha rĩmwe ngethaga. Nimepanda, wakati wa kuvuna ukifika lazima nivu. Mimi nikielekea safari najuaga ya kwamba nimeilipia watu gari, nimeifanya hivi. Kwa hivyo njiani nitapatana na Jehova, nivune.
Ĩni katekio rĩmwe saba tuthiaga naye ngauga nĩndarĩha. Kaingĩ ngĩkaga atĩa niĩ gatarĩ kũrĩha gatarĩ kũiga fare kando. Nalipia wewe, naweka archive. Nalipia mwingine, naweka archive. Nalipia ikigongwa mara 60 Kitale kwenda sio shida. Kama sasa mimi naenda Meru, ni hata nimeandika pale naenda Meru. Mimi niko sawa. Mimi hata sita struggle. I'm waited at Meru and everything up to now is okay. Hallelujah. I'm well spiritually. Tulienda na bibia, tulienda hiyo safari, tukarudi vyema. Hallelujah. Hata tulikuwa tunakuja shughuli nyingine Discovery, kulikuwa wakati wa campaign. Nilikuwa nimehodha 50 kule, nikaachwa na bao. Bao sijui nikapea bao, nikaachwa na bao iko kwa mfuko ile bao. Kaachwa kwa mfuko. Sadaka nilitoa kule ya 50. Waboi, unajua sikuenda Kirui miguu. Hata sikulipa ile baro. Kuna ndugu fulani alikuwa anaomba kura huku za UMCA. Akaniambia, Pastor Njoroge, unaenda wapi? Nikamuuliza, unaenda wapi? Naenda hadi Discovery. Kakamwambia tusoge. Tuso? Bora uwe njiani, tena ya neighbor, bora uwe njiani. Alfajiri aliondoka. Ibrahimu mapema sana. Hajali, yeye anajua Mungu mwenye amemuongeleza ni Jehova. Na tulienda kule, nikasikia tumeitishwa pesa ya chai, ni ile pao nikatoa, si nitoe niende miguu, Mungu akitaka niende miguu. Kutoa tu mara moja hata dakika 5 hazikuisha. Nikaona wakui wa hii kanisa amekuja mahali niko akakaa chini akaniambia, mchungaji, ndũke ngũrĩhĩre ngari yako inũka. Ngĩũmbwo igana. Na niĩ ti kũmũkomba. Arĩrio tu nĩ igũrũ. Kanitha no ndĩrangana tondũ kwĩna andũ marĩrio nĩ Ngai. Haleluya! Aliletea mia. Na hata sikulipa nao. Wenye tulipanda gari na wao walilipa gari. I was well the whole day with my 70 bob. Uliza your neighbor unasuburia kwa na nini? Muulize hivi unasuburia kwa nini? Muulize your neighbor unasuburia kwa na nini? Haleluya! Ukitaka kufurahisha Mungu amuka haraka. Amuka. Mjaribu ukija utakuwa huna pesa wakati wa majaribu. Ndore na mbia no gwika atia. Unajua kuna mchungaji nilikuwa nimepea kanisa, listen here. Nikampea kanisa, baba ya mshirika akaondoka duniani, baba ya mshirika. Wengine hapa mnajua. Tulienda huku Murang'a. Wenye nimepea kondoo hakuenda. Mwenye alikuwa chini yake ni alienda na alikuwa na shetani mingi huyo mtu. Imagine huyo mchungaji nilikuwa nimepea hiyo kondoo kutoenda tu hiyo shughuli. Tukirudi kanisa ilikuwa imepasuliwa. Yaani hata kama aliteta namna gani kanisa ilipasuliwa. Haleluya. Au kuna watu wana hiyo roho inakuwa kaseti kila wakati. Fanya makosa hata yenye nitapea kanisa hapa, be very careful. Kienda kwenye utaenda siku moja. Penda mtu lakini umpende ukiwa roho yako iko kwa Jehova. Bwana asifiwe. Ilipasuliwa, aliamka mapema alipojua anaenda kufurahisha Jehova. Haleluya. Hiyo masikio ambayo inasemaga kesho ni Sunday, kesho ni Tuesday, kesho ni Monday, hiyo masikio ambayo ni ya Jehova itunze sana. Hiyo masikio ndio pia itasikia tarumbeta hewani. Mtakuwa wawili, mmoja aende, mwingine aje. Kwa nini ataachwa? Hiyo masikio ilikuwa na jiga nyingi sana, haikuwa imeoshwa. He never had God. Haleluya. Na design mzuri ya kujua utafika mbinguni ni kutokuwa available kanisa. Kutokuwa available kanisani, kukuja venye unataka, yani makosa kwenda ushirika, unakosa kwenda venye unataka, yani una behave venye unataka. That one is a very good qualification of showing that you are not going anywhere. Hallelujah. Uliza your neighbor, huu mwaka umekosa kanisa mara ngapi? Muulize. Muulize hii mwaka umekosa kanisa mara ngapi? Ni kesa ngapi umekuwa ukuje na ukuja? Ni fellowship gani ulikuwa uende hukuenda? Why did you not go? Unajua kuna baraka zako zilipotelea area hiyo. Hata ni lazima tubadilike. Kwanza nimemwambia hivyo lazima tubadilike. Haleluya. Na nimekuambia hiyo masikio ndio ambao itaamusha watu kaburi.
Na hiyo masikio hufungwa na nini? Ukiwa katika hii hali ya wokovu, jihadhari hii matunda ya kimwili ndio inafanyaga hiyo masikio ifungikane. Ni sababu ni kukasirika kunafanyaga mtu aseme kama fulani yuko kwa hiyo fellowship siendi. Chuki zinaweka jika. Moshene mwingi unaweka kukasirika bila sababu, hiyo mambo yote jihadhari inakuweka. Finally you will never make it to heaven. Bwana asifiwe. Mali nasema nikimalizia alfajiri, okay, sikiliza vizuri hapa. Nitakuambia, ule mlima nitakuambia. Kwa hivyo serving God you cannot serve everywhere. You serve where God has sent you to serve. In the church God must angalia kama venye umesaliwa kwa boma ya kwenu, kwa bari ya fulani, kwa hiyo familia hiyo, hivyo ndivyo tu kuna pia familia ya kiroho. About the church, and you cannot go anywhere kama hujatambua ile kanisa unafaa kusoma. Because kanisa ndio inakuprotect duniani. Ukitaka shamba Nairobi, si ujiconnect na madhabahu strong. Uanze kuishibisha. Itakufanya uwe na mambo na utanawi. Haleluya! Madhabahu complete. Nimesema hiyo sababu madhabahu zingine ukienda kwa madhabahu yenye sio complete, hata wewe haita complete maisha ya madhabahu yote sio registered there, hata wewe haitakusaidia. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa ina registered altar there in heaven. And na hiyo makanisa hujulikana sababu inakuaga na Jehova sana. Bwana asifiwe. Ibrahimu akatoka alfajiri mapema, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Jehova. Listen here. Alipokuwa anaondoka kuna kitu hapo hakikutajwa na ningetaka hapo usikilize. Alibeba kuni, hebu fanya kidole hivyo tuone. Ibrahimu alitandika punda namba 1, akabeba punda. Punda ni zile digiri zilimbeba na zikabeba yeye na Isaka pamoja na vijana wake. Akachaja, akachukua vijana wawili, fanya hivyo. Okay, na Isaka mwanawe kachaja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka. Nadhani alifikisha hapo. Akachaja kuni kwa ajili ya sadaka, akateketezwa, akaondoka akaenda mpaka Mungu mahali alimwambia. I want you to get here very careful. Kwa nini Ibrahimu amebeba vitu vyote lakini kuna kitu hakubeba kwa hiyo safari ambayo ni safari ya siku 3? Hakubeba chakula. Haleluya. Kwa hivyo njia moja ambayo ni ya kutaka kujua ile madhabahu unafaa kuwa unasoma ni ujitume compulsory maombi ya siku 3 bila kula na kunywa. Kwa lengo hiyo tu peke yake. Ni sababu ukiipata hiyo madhabahu, unapoipata na uione ndio hii na ufike ndani yake, mambo yako yote imeanza kuwa mazuri. Haleluya. Haleluya. Hebu uliza your neighbor, hebu uliza your neighbor, ulifika Emmanuel namna gani? Hata wewe roho inakuneneaga ni kama Emmanuel hujafika, unakosaga, unakujaga ukitaka, unakujaga ukitaka. Enda maombi ya siku 3, Mungu atalainisha mambo yako. Wewe usifikirie ati kanisa utafika tu mahali kanisa tu anze kuhubiri ama kuhudumu hivi hivi tu. You have to have a permission. Na wengine hapa, kwa nini mnainuliwa na Mungu katika hili shina? Hoe, sababu mmefika na mko na mahali mnavaa. Kama huyu na wengine ambao wametumwa na hii kanisa bali wengine wako hapa ndani. It is because kwa nini Mungu anawapangia mazuri? Unaabuza tumwa mahali fulani. Ni sababu altar yenye uko ndani yake ndipo unafaa kuwa nao, lazima upate direction ya maisha yako na mahuduma yako. Bila hiyo mtu huzurura sana. Tena hiyo ni lazima kuzurura kufike mwisho. Msalimie kwa mwambie lazima kuzurura kufike mwisho. Sababu nayo kanisa kenye kinafanyaga ipendwe na uweze kuendelea ndani yake na kunawiri ni kufanya ni kuipenda nayo hiyo madhabahu ikupe. Only that. Unahudumu na unazidi kuinuka level moja kwa ile ingi. Hallelujah. Alibeba hiyo mambo yote and he never ate for 3 days. Uliza your neighbor, mara ya mwisho kufunga siku 3 kulikuwa lini mwisho? Sikatai uko na mashida, uko na marani na kuandamanga, uko na umaskini na kuandamanga. Mara ya mwisho kuenda fasting ya siku 3 ni lini? Ndio uulize Mungu jambo.
Munione mwenye ameenda huu mwaka siku 3 maombi bila kula na kunywa. Nione, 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 nione. Mimi nimeienda, mimi nimeienda. Haya hai, wamama, wamama. Wazee. Compulsory. Alienda maombi ya siku 3 ko toyo rĩu mũtumia ũrathiĩte. Wacha thiĩte maombi ma siku 3. Kuna maombi inaanzia hivi karibuni, tuko na wewe. Maujaenda. Ndia kuga Ngai mizoroge. Mutumia wake ro mahoya arabatara gũthiĩ atũre muoyo. Unajua hiyo uchungu inasikia wewe, unajua hiyo katika hali ya maombi ya siku 3 kuna mahali siku ya pili pale katikati ukielekea saa 9 kuna mahali Mungu anasikia, mtu anasikiaga kukufa. But hapo ndio sweetness inakuwa. Very sweetness. Wa mwalimu, umeienda hiyo maombi ya siku 3? Wa mwalimu atura Emmanuel Ngai. Reke nguone wa mwalimu tondũ no ũmakie niĩ. Wa mwalimu, wewe unazoea ile ya asubuhi mpaka thinasara? Hiyo ni ya playground, hiyo ni ya playground. Hiyo ni itherũ rĩrĩa rĩkoragwo kuo mũtũrĩre-inĩ. Haleluya. Ibrahim alibeba kuni, kila kitu ya kwenda kwa ibada, lakini hakubeba chakula. He went 3 days. Why? He was connected. Na Mungu alimwambia mpaka ule mlima nitakao kuambia ndio mlima upatikane, ilibidi aombe. Deep prayer. Deep prayer. Deep one. Nimekuambia maombi ya siku 3 mpaka inafanyaga mtu inamisa iromo. Nginya ni ndĩ mũhunjia ũguo ũranyona. Ũronyona ngĩinũka nyumĩte na gũkũ thikũ ya kerĩ hwaĩ-inĩ. Sio. Alafu saa hiyo mateso ni mengi kwa njia. Machungwa ni ile ya red red. Kwa vibanda, madisi ni red red. Inakwambia please come, please come. Na ndio sababu unaona spiritually watu wengine hamkamiliki hoi. Ni sababu hamtaki gara. Nyinyi mnataka tu kuniletea tu mabasa tu 200. Nimekuja ku by the way reason here. Unajua kwa nini wachungaji mnaonaga wakiwaibia pesa na mnakonwa kabisa? Wewe unataka tu kujiandaa, either uinulie watoto dhabihu ama ujiinulie ama kazi yako ama huduma yako. Lakini wewe unaenda tu unachukua bahasha. Unachukua bahasha. Wewe unadhani ndio Mungu anataka. We, tena neighbor we. Msalimie mwambie we. Ndio sababu watu wengine wanazidi kuinua maibada ya pesa, maelfu, mamia, mamilioni, and their life is not changing. Why? God is not interested with your money the way you want, you think. Pesa yote ni ya nani? Sema nile. Unadhani saa hii tunaongea naye Mungu hahitaji milioni kupea mtu milioni, unadhani atasumbuka sana? Mungu atafanya hata ibiwe mahali itupwe mahali. God is a faithful God. Ibrahimu anajua ndio mlima upatikane wa kwenda kuinulia ibada, kuna maombi ya muhimu for 3 days. Haleluya. Pale mstari wa 4 uone ni kweli nasema hivi. Alibeba kuni kuni. Wakati wote utasikia utajiona ukiwa kwa maombi ama kwa ndoto, uone ukiwa umebeba kuni. Sikiliza. Uone ukiwa umebeba kuni na mgongo ama unalima shamba na dhururu unalima shamba. Usiulize mtu swali, jipange kwa maombi ya haraka. Na si waambie neighbor, kwani ukiona mkiwa na mtu fulani watatu mkiwa mmebeba kuni, waambie niliota hivi tukiwa na nyinyi wawili, tukiwa tumebeba kuni, tunafaa kwenda maombi sasa. Kama utaota peke yako, kuna majukumu Mungu anataka ushughulikie kupitia maombi. Kama umeota leo usiku Sunday ama leo usiku, ile siku ya leo usiku kabla uamke, kabla Tuesday, arrange yourself for 3 days prayers. Kubeba kuni ni kusema uanze maombi haraka, ama ukuta ukilima shamba, hiyo ni maombi unafaa uende na usiulize pastor. Weka kitu pale, jiconnect yourself venye tulisema unafaa kujiconnect na kondoo. Anza maombi, na kabla uanzie Mungu lazima akujulishe unafaa kuombea nini. Tena ni mambo sio rahisi venye unafikiria. Na hapa nimeuliza nani amefunga siku 3 huu mwaka. Angalia, hakuna, angalia. By the way, hata kuishi kwa Mungu wewe ni kama huyu dada. Huyu dada, hebu simama. Huyu dada kuna ndoto iliyoto na evangelist pale. Angalia, ni dada mzuri, ndani yake kuna huduma.
Lakini venye uliona ni kweli dada, sababu kuna wengine najaribu kuambia piteni hii, hata ukiona ni nyepesi. Hata ukiona ni jakode pitia. Wengine sababu ni konde si mtu. Sasa kuna wengine hapa wako na huduma kubwa. Mimi ninawaelekeza kaa hivi. Kaa hivi. Hata kama unaona kuna shida na kutainuka mambo gani, stay that right. Stay that right. Train shida yake ni itoke kwa line yake, kwa reli. Ikitoka kwa reli ni shida, lakini the moment iko kwa reli mambo yote ni sawa. Sasa huyu nilikuwa namzoea kumuona Thursday. Huduma hapa anakemea mapepo inatoka ikienda. Na mwingine alimnyemelea akamwambia, we. Angalia. Ni mundu Ngai endaga mundu mugi. Kwa nini sikuoni Thursday dada? Utaweza kubalance kazi yako na ya Mungu? Utaweza? Uonekane Thursday for the whole day hata saa 5 kana ni day ile, angalia. Nataka kuwa na kuona huku saa angalia. Thursday saa 5 niwe na kukuta huku kabla ya tu umekalia pale, angalia. Ukifunza watu Biblia, angalia hadi huduma inaisha. Angalia. Majukumu mengine uachie Jehova. Nijue ni uko maka utastuka sana. Wewe mama abu, mimi nilikuwa mtu ameajiriwa kazi. Wewe nyinyi mmefanya vizuri, mmeajiriwa. Mmejiajiri. Mimi niliajiriwa kazi Kizito na my real uncle. Na hakuna wakati nilikosa kwenda huduma sababu niko kazi. Kuna roho inaniambia unafaa kuwa mahali. Unafaa. You are supposed to be somewhere. Wewe wazee sababu ni.